Nikujuze wewe mwana shughuli zetu ambaye unanitazama hivi sasa, tuko Magomeni Mapipa, tuko katika usiku wa somo na mwali. Vimwana wako hapa, vigoli wako hapa, lakini pia kuna masomo taratibu. Wacha we, twende mama. We hatari. Ukisikia taarabu hii unakumbuka nini hasa?
Nakumbuka zamani sana.
Enzi hizo unaitwa msichana.
Eh, eh, kweli kabisa.
Wacha we. Kipindi hicho ulikuwa labda unapenda kutembelea viwanja vya aina gani?
Yaani si nikuambieje sijui. Lang'ata,
Lang'ata. Iko maeneo gani hiyo?
Kinondoni.
Wacha we. Hongera pia kwa kupendeza. Naona leo kihindi zaidi umetokea kidude fulani hivi amazing sana.
Eh, asante.
Chaitwaje hiki?
Huu windi zaidi.
Windi zaidi au windi mwingi?
Windi mwingi.
Windi mwingi.
Ndio.
Leo ni usiku wa somo na mwali, shughuli imependeza kweli kweli, shughuli imedamshi.
Kweli.
Una lipi la kumwambia mwali wetu leo?
Mimi namwambia tu akaishi vizuri na mumeo, ustamilivu tu ndio unaotakiwa. Ndio.
Kuna watu wanasema ndoa ina mambo mengi sana, ndoa ina misukosuko ya hapa na pale. Lipi la kumfunda mwali wetu leo anatakiwa ambalo akalivumilia hasa katika ndoa ambayo anaenda kuingia hivi sasa?
Aende akavumilie. Uvumilivu ndio kila kitu, ndio unamfanyisha mtu aishi katika ndoa. Sisi wengine toka tumeolewa waume zetu ndoa hao tuliokuwa nao ndio huyo huyo mmoja. Sina ndoa mbili.
We, una ndoa moja tu.
Kabisa. Ndoa yangu moja tu toka 97 mpaka leo niko na huyo huyo mume wangu huyo huyo.
Na una miaka mingapi kwenye ndoa?
99 mpaka leo hesabu miaka mingapi?
99. Enzi hizo.
99 mpaka leo miaka mingapi?
Umedumu bwana. Nataka nimjue somo wako ni nani?
Somo yangu alishafariki. Mungu amweke mara pema.
Ashafariki. Mungu amweke mahali pema. Somo aliweza kukufundisha vizuri. Lipi unaenda unaweza la kumfunda mwali wetu leo?
Mimi nachomwambia aende akastamili tu. Akastamili katika ndoa yake. Kubwa ustamilivu, kubwa ustamilivu, awe na subra kwa kile ambacho asisikie maneno ya watu, akaishi vizuri na mume wake basi.
Kubwa ni ustamilivu. Au sio? Sawa, mimi nikushukuru, uendelee kuenjoy vitu vyako. Tuondoke huku unawaimbia kwanza. Twende.
Haja nawe akaeni kupapalia kwenu ana haja na acheni kuchacharika.
We mama, unaitwa mama nani alafu hujaniambia?
Oh, mimi naitwa Madam Sharifa Vikoba, mama mwenye vikoba vyangu Magomeni.
We mama Sharifa Vikoba. Asante sana mama Sharifa, mimi nikuruhusu uende. Alikuwa anaitwa mama Sharifa Vikoba, mama mwenye pambe zake, na amekuelezea kwamba leo wako vizuri sana. Tuko Magomeni Mapipa, usiku wa somo na mwali. Wali wako hapa.